Siku mbili baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kufanya shambulizi la kigaidi katika kaunti ya Mandera nchini Kenya, watu wengine wanne wameuawa baada ya gari walilokuwa wakisafiria kukanyaga bomu lililokuwa limetegwa ardhini. Duncan Maiche anaripoti kutoka Kenya.
Shambulizi hilo likiwa la hivi punde zaidi katika msururu wa mashambulizi ya kigaidi katika himaya ya Kenya. Watu wanne wamethibitishwa kufariki baada ya gari walimokuwa wakisafiria kukanyaga bomu la kutegwa ardhini katika barabara ya Wajir kuelekea Gerile, kaunti ya Wajir, kilomita chache kutoka mpaka wa Kenya na Somalia. Kulingana na polisi, wanne hao walikuwa wamepanda gari aina ya Land Cruiser iliyokuwa ikisafirisha vyakula walipokanyaga bomu la ardhini takribani kilomita 14 magharibi mwa kituo cha polisi cha Wajir katika eneo linaloitwa Erga. Kwa sasa kikosi cha maafisa wa usalama ikiwa ni pamoja na jeshi la ulinzi la Kenya KDF wametumwa katika eneo hilo, huku uchunguzi kuhusu tukio hilo ukiendelea kuhusu wahusika wa shambulizi hilo la hivi punde. Kamanda wa polisi eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya Rono Bunei amesema vikosi vya usalama vinawasaka magaidi hao. Tukio hili likijiri siku chache tu baada ya tukio kama hili kupelekea maafa ya watu 10 katika kaunti ya Mandera mnamo Jumatatu. Wakati huo huo, maafisa wa upelelezi wa Kenya wanapanga kuzuru Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumhoji mshukiwa wa ugaidi raia wa Kenya aliyetoroka ambaye alikamatwa nchini humo wiki jana. Maafisa wa upelelezi kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai wanasema walikuwa kwanza kuwasiliana na mamlaka ya Kongo kupitia polisi wa kimataifa Interpol kuhusu kukamatwa kwa Salim Rashid Mohamed maarufu kama Chotara ama Tuki Salim. Alikamatwa mnamo Januari 28 kwa tuhuma za kuwa mwanachama wa kundi la waasi wa Kiislamu nchini Uganda na DRC Congo. Chotara ameonekana kwenye kanda za video akimkata kichwa mwanajeshi wa jeshi la DRC Congo. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Asante sana Duncan kutoka Nairobi nchini Kenya.